Kwanza ilizindua huduma zake kama Kencell mwanzoni mwa mwongo huu, baadaye ikawa Celtel hadi Agosti mwaka jana ilipokuwa Zain. Lakini mwaka jana hasara yake ilipanda kwa asilimia 76 hadi bilioni 7.2. Na sasa kampuni yote ya Zain kwa mataifa 23 imechukua mwelekeo mpya inayoitwa Modular Business Model, kupunguza gharama kijumla na kuhakikisha kampuni hiyo haina wafanyikazi wasiohitajika.
And in the case of Kenya, this morning I've just been with the staff and we have released 141 people from our organization. Now in Kenya, combination of a lot of things, the modular business model, performance of the organization, optimizing the level of staff that we need to service our customers.
Wafanyikazi hao 141 ni mwanzo wa mbinu huo mpya wa kibiashara ya Zain inayotumika baada ya kujaribiwa nchini Saudi Arabia.
A one-off exercise, and we decided to do it all together today. So from the right sizing point of view, and the fact that we want to become a much more efficient mobile operator was concluded today.
Zain lakini inasema huduma zake hazitafifia na itaendelea kutoa huduma mpya hata ikitafuta makampuni za nje kuifanyia kazi fulani.
So the modular business model will assist us in navigating our way through that crisis.
Zain haikusema itapunguza gharama kwa kiasi gani ama itatumia pesa ngapi kuwalipa walioachishwa kazi. Larry Madowo, KTN Biashara Leo.